Hello guys, it's Millankebby here from Tanztraders Wealth Academy. Karibuni tena katika wiki nyingine ambapo tutakuwa tunaangalia pair ya USDCAD pamoja na pair ya EURUSD pamoja na pair ya GBP Japan Yen. Kwa tutakuwa na pair tatu ambazo tutakwenda kuangalia katika wiki hii na tutakwenda kuangalia namna ambavyo zina behave hizi pair. Kwa hiyo kwa wale wote ambao tazama video hii, kama huja kusubscribe katika akaunti yangu ya YouTube, basi hakikisha kwamba una subscribe kwa kuandika Millankebby. Nenda YouTube andika Millankebby, kisha usubscribe account yangu, lakini pia hakikisha unaweka notification ili uwe wa kwanza kutazama video zangu zote ambazo ulikuwa hujaziona, lakini pia ili uweze kutazama video zote zinapokujia. Kwa make sure guys una subscribe our YouTube channel yangu na turn on alama ya kengele. Okay guys, leo tutakwenda kuangalia step ambazo unatakiwa uzipitie na namna ambavyo so kitu cha kwanza kabisa ambacho naweza kukielezea katika pair yoyote ile, either ni beginner, intermediate trader, yoyote yule ambaye ananisikiza wakati huu, mimi huwa na utaratibu wangu na rules ambazo pia nimeziweka, lakini pia ambazo nazikubali kuzifuata. Kitu cha kwanza kabisa unapofanya uchambuzi au unapoangalia pair yako, hatua ya kwanza au step ya kwanza kabisa ni kwenda katika higher time frame. Lazima ujue higher time frame direction. Kwa jambo la kwanza, kabla hujafanya analysis, kabla hujaweka setup, lazima ujue higher time frame direction yako ni ipi. Kwa hiyo higher time frame direction yako inaweza kuwa ni monthly, inaweza kuwa ni weekly, inaweza kuwa ni daily, inaweza kuwa ni H4, inaweza kuwa ni masaa 30 hours, 2 hours or 1 hours. Inategemea na namna gani ambavyo wewe unaweza kuidefine higher time frame direction. Lakini kwangu mimi higher time frame direction nitatumia time frame ya weekly, sawa. Nitakwenda kujua sasa higher time frame direction inaambia nini na ilikuwa wapi na imefanya nini. Ni katika vitu ambavyo napenda kuvifahamu na napenda nivijue kwenye higher time frame direction. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kukielezea hapa ni movement ya price, sawa, katika eneo la support kama ambavyo nimeweza kuona price imedrop muda mrefu na tukaona price ina reach katika hili eneo, kimbia katika hili eneo na hili eneo na hili eneo. So hizi ni key point ambazo zilikuwa zimepita na tunaona market ilikuwa inajaribu kuzi retest. Kwa maana nyingine kwamba ukiangalia hata hili eneo price ilipo drop down ikaja ikatest katika hili eneo, sawa. Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba kitu ambacho market inakifanya ni kuangalia katika zile level of reversal. Kwa moja kwa moja naweza kusema level of reversal katika market yangu pengine ilikuwa ni hii level ambapo unaweza kuona, sorry guys, ambapo unaweza kuona price taji ku reverse katika hili eneo, sawa. So kitu kingine ambacho naweza kukiona hapa ni kile kile price imefika kwenye noise. Unaweza kuona hizi ni eneo la noise kwenye market na price imehitaji kupush katika hili eneo, then Kuangalia hizi movement. So kitu ambacho naweza kukifanya ni kuweka line yangu nyingine hapa ya support, kisha kuangalia kama price na reverse, basi ni eneo gani jingine ambalo market inaweza ikatouch. Kama ni price ime reverse na hii ime create lower low, basi always huwa tunafahamu lazima price irudi katika lower high, either kama inahitaji ku break na ku retest hapo sawa, lakini mara nyingi price inakuja katika lower high, we expect movement ya price ku drop. So tutaangalia lower high yetu ni ipi kwenye market. Tukiangalia movement ya price tunaweza tukaelewa kwamba lower high yetu ni hii level hapa. So moja kwa moja nitaweka line yangu hapa na kuangalia, je, hii lower high ina demand ipi kwenye market, ina nguvu kiasi gani kwenye market? Sawa, hebu kuangalia left hapa, tutaangalia kuna noise, ile eneo ambayo liko very strong kwenye market. Price ilipotoka kwenye support hapa ikapush kwenda up, then baada ya hapo ika reverse, then up, then down, then ikafanikiwa ku break na ku retest. Kwa hiyo unaweza kuona hili eneo ni eneo ambalo kwanza lime touch katika hili eneo, lakini pia ni eneo ambalo ni sahihi. So moja kwa moja naweza kusema kwamba kutakuwa na movement ya USDCAD kupush up. Hii ni katika kipengele changu cha kwanza cha high time frame direction, kuweza kujua high time frame direction inaambia nini. Sawa guys, so hii ni hatua ya kwanza, na kwa maana kwamba kama nafanya swing basi direction yangu naweza nikaitegemea kuwa hivi, lakini we always know kwamba katika lower time frame huwa inakuwa tofauti kidogo kwa sababu ya uhitaji wa watu tofauti tofauti na aina ya strategy unayoitumia inakuruhusu vipi kuweza ku trade kwenye market. So nitashift, nitaenda kwenye hatua ya pili ambayo mostly hatua ya pili ni kama tayari nimeshaifanya katika time frame ya weekly, ambapo ilikuwa ni kuidentify support and resistance line, ambapo tumeweza kuidentify hapa kwenye USDCAD na tumeweza kuipata support line pamoja na resistance line, ambapo mimi naamini distance ya kutoka eneo hili mpaka eneo hili almost zaidi ya pips 353, ambacho ni hatua ambazo ni ndefu zaidi. Kwa hiyo kama ningesema niweke line yangu nyingine, basi ningeweka katika hili eneo kwa sababu ni previous lower high kwenye market. Kama unavyoweza kuona price ili bounce katika hili eneo then ika push up. Kwa hiyo hii itakuwa ni lower high yangu kwenye market. Kwa nitakwenda ku change hizi na kuweka katika line chart, katika line, then baada ya hapo nitashift katika time frame ya baada ya hapo hatua inayofuata ni identify trend line and channel. Kitu ambacho hatukifahamu ni kwamba unapokuwa katika ufanyaji wa analysis au katika uchambuzi, jaribu kuiangalia market katika angle tofauti tofauti. Kama utapata nafasi ya kudraw line, channel line au trend line, jaribu kudraw ili kuweza kupata big picture ya wapi ambapo market inaelekea. Kwa hiyo hatua ya tatu ni hatua ya ku-identify trend line au channel line. Umesha baada ya ku-identify support and resistance line, hatua inayofuata ni ku-identify trend line au channel line. Kwa hiyo kwa maana yote ile unaweza ku-identify trend kwa kudraw line au channel kama nafasi hiyo ipo na vigezo hivyo vinapatikana. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo unaweza kuiona ni price imetouch katika hili eneo, Then baada ya hapo ikaja kutouch hapa, ikapush up, then ikarudi katika trend line, ikatouch katika hili eneo, still ikarudi tena ikatouch katika hili eneo, nao tunaona imerudi tena imetouch katika hili eneo, na pengine itatoa nafasi ya price kupush up kabla ya kurudi tena kutouch katika trend line. So hiyo ni hatua muhimu sana ambayo unatakiwa uifahamu kama trader, kuweza kuidentify trend line or channel line. So baada ya kuangalia hatua ya tatu ya kuidentify trend line au channel line, hatua ya nne ambayo inafuata kwangu mimi ni hatua ya kutumia time frame ya H4 ambapo ni 4 hour price direction. Natumia neno hili la 4 hour price direction kwa sababu linanipa matokeo ya kujua ndani ya masaa 24 price itafanya nini, kwa sababu katika time frame ya weekly inaweza ikanipa long run ya price kupush up, lakini katika 4 hour price direction inaweza ikanipa nafasi ya price ku drop down, wakati katika weekly time frame price imenipa nafasi ya price kupush up, lakini katika time frame ya H4 ambayo ni 4 hour price direction inaweza ikanipa nafasi ya price kupush down. Kwa hiyo lazima niangalie matokeo ya muda mfupi katika masaa 24 ni yapi. Je, price inanielekeza nini ili niweze kwenda sambamba na higher time frame direction? Sawa. Kwa kitu ambacho nakifanya mimi, nitarudi katika time frame ya H4, ni kwa sababu tu ni time frame ambayo inanipa nafasi mimi kufanya uchambuzi, na situmii time frame ya daily, bali huwa natumia time frame ya H4 kwa sababu aina ya strategy inayofanya basi inaniruhusu zaidi kutumia time frame ya H4 na sio time frame ya daily. Sawa guys, so time frame ya daily kwangu mimi inakuwa haina nguvu, kwa hiyo natumia time frame ya H4 ambapo kwangu mimi naitambua kama 4 hour price prediction and setup. Kwangu naitumia kama 4 hour prediction, 4 hour price prediction and setup. So katika time frame H4 naangalia nini? Kwa sababu hapa ndipo ambapo kunaenda kunipa matokeo halisi ya kile ambacho nitaenda kukifanya kwa siku. Sawa. Katika time frame H4 naweza kuona ile line yangu iko sawia kabisa, lakini pia kitu kingine ambacho naweza kuidentify katika time frame ya H4 ni another trend line. Sasa hii inakuwa sasa sio trend line tena, bali inakuwa ni channel line. Sawa, ambapo kitu ambacho naweza kukiona ni movement ya price kutoka katika hili eneo la juu kabisa na namna ambavyo market imekuwa ikimove. Sawa. So moja kwa moja naweza kusema hili ni eneo ambalo ni eneo la muhimu sana, kama ilivyokuwa katika eneo hili na kama ambavyo ilikuwa katika eneo hili na kama ambavyo ilikuwa katika eneo hili. So kulingana na trend ya market na movement ya market, basi katika masaa 4 inabidi niangalie vitu vifuatavyo. Kwanza inabidi ni draw another channel line, kwa maana kwamba sitaitumia sana hii ya moja kwa moja, bali nita draw kwa ufupi. Sawa, kama unavyoona nikidraw kwa ufupi, na maana nitakuwa nimekata hizi peak nyingine, ambapo kwangu kutakuwa hakuna shida sana. Kwa kitu ambacho nitakifanya, nitakuja kupunguza ule mlolongo mrefu wa market, kwa sababu nahitaji chart yangu iwe clear kabisa.
Kwa nitachokifanya hapa nita draw another channel line, sawa, kwa kutumia vigezo vile vile vya weekly, kwa sababu nime draw support line na resistance line. Kama unaweza kuelewa, hii ni support line kwangu, sawa, na hii hapa ni previous lower high ambayo tuliweza kuiona, ambayo ndio target yangu katika time frame ya weekly. Kwa hii nitaweka resistance zone. Hii nitaifanya kama resistance zone yangu kwa sababu kama nimeona price ina nafasi ya kupush katika eneo la weekly, basi hii itakuwa ni resistance zone yangu. Kitu kingine ambacho naweza kuidentify hapa, sijavunja principles zozote zile za trading, kwa maana kwamba kutoka nje ya hizi channel, kwa sababu price bado ime respect channel, sawa, kwa sababu ili uweze kudraw channel at least upate kuanzia peak mbili mpaka peak tatu katika upande wa support, lakini pia katika upande wa resistance, kwa maana kwamba kama price imetouch katika eneo hili, unatakiwa usubirie upate point nyingine ya pili katika hili eneo ili uweze kujua movement ya price kureach katika hili eneo, lakini pia kama itareach katika eneo basi iweze kureach katika hili eneo. So lazima uzingatie hivyo vigezo unapokuwa una draw channel. So sijavunja vigezo vya channel, sijavivunja kabisa. So kitu gani ambacho naweza kukiona hapa? Kitu ambacho naweza kukiona ni kwamba of course last week nilitrade na USDCAD, nilibuy around this level mpaka kwenye hii level nikatoka, na ilikuwa ni almost pips kama 90 tu. So kitu ambacho nikaweza kukifahamu na kuleta tena katika uchambuzi wa hii pair ni kwamba price inahitaji kutouch katika hili eneo. So kama price inahitaji kutouch katika hili eneo, tunahitaji kuhakikisha kwamba kweli price inahitaji kupush kwenda up, kwa sababu previous level ambayo ilikuwa ni hii support level, price ilipopanda iliweza kudrop, sawa, na tumeona nao price imepanda. Sasa baada ya price kupanda, ukiangalia kuangalia hili eneo ni eneo la range, market ili relax katika hili eneo kabla ya kufanikiwa kupush down, kitu ambacho ni kizuri. So katika hili eneo kama ambavyo unaweza kuona, kunaweza kuwa na nafasi kubwa either ya price kuja katika hili eneo na lenyewe kurelax, lakini kama itakuja katika hili eneo kurelax, basi kuna nafasi kubwa ya USDCAD isipush down, kwa sababu once price inaporeach katika hili eneo la range huwa haifikiri kureverse, bali kutengeneza new level. Kwa hiyo kwa wale ambao tumesoma masuala ya imbalance na balance market, mnaelewa vizuri kwamba price inaporudi katika hili eneo, kama imetoka kwenye eneo la support, basi kama itahitaji kupumzika katika hili eneo, basi itahitaji kufanya continuation, kitu ambacho sio kibaya, ila bali tunaangalia uwezekano wa sisi kuweza kupata uwezekano wa kuweza kuingia sokoni. So kitu ambacho nakiangalia hapa ni uwezekano wa price ku drop down. Kwa nini? Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kama price itataka kupush katika hili eneo, basi tutakuwa na siku nyingi za kusubiria price iweze kuvunja hili eneo la range. Sawa.
Tunahitaji kupata siku nyingi sana, kwa sababu nasema hivyo kwa maana hili eneo hapa ilichukua almost zaidi ya siku 12 kuweza kufanya maamuzi ya kupush down. Unaweza ukaelewa guys ni kitu gani ambacho nakizungumzia. Price inapokuwa katika balance market huwa inatengeneza kitu kinaitwa fair value. Nafikiri nimeshakuwa nikizungumza before. Na fair value ni maana kwamba sio jambo la wakati mmoja, kwa sababu sellers no buyers na sellers wanapeana nafasi hapa ya kuuza na kununua mpaka mtu mmoja atakapoamua kufanya maamuzi ya kutengeneza bei mpya sokoni. Kwa hiyo kama atatokea buyers ataamua kutengeneza bei mpya sokoni, basi anatakiwa ivunje hii level. Kama sellers anatakiwa kutengeneza bei mpya sokoni, basi anatakiwa avunje hii level ambayo ni level ya support. Kwa hiyo kwa buyers ana kazi ya kuvunja hili eneo la resistance na kucreate new price, wakati kwa sellers anatakiwa break hii level ya support na kucreate new price katika eneo la support huku chini. Kwa hiyo ndivyo hivyo ambavyo inakuwa. So kama ni hivi basi inamaanisha tutahitaji kubuy time hapa kwa muda mrefu, kitu ambacho hakuna trader ambaye anahitaji kusubiria, kwa sababu hapo utachezea mikuki mingi kwenye hili eneo, na mpaka ufanikiwe price ime break ndio utakuwa una uhakika zaidi wa kujua ni wapi ambapo price inaelekea. So kitu cha kwanza ambacho naweza kukiangalia ni kwamba niangalie vigezo ambavyo havitanipa changamoto sana. Nini ambacho nakiona katika hili eneo ndio mtihani uliopo kwako wewe na kwangu mimi, kwa sababu nikiangalia hapa bado kabisa sijaona opportunity ya price kusell, lakini pia sijaona opportunity ya kubuy, labda kwa sababu session bado haija open na muda mwafaka haujafika wa kutrade hii pair. Lakini kitu gani ambacho naweza kukiangalia kwa haraka haraka hapa? Lazima tuwe na mategemeo ya muda mfupi kuelekea session, kwa sababu session ndiyo ambayo inaamua na ndiyo ambayo inatoa entry yoyote ile kwenye soko. Kwa hiyo lazima tuwe tunaangalia katika jicho jingine la pili, kitu gani ambacho price itakifanya na ikifanya tutegemee nini. So kwanza nitarudi katika history, katika eneo hili hili la channel nimekuwa nikiwaeleza katika video zilizopita, always wait for the second shoulder, popote pale, iwe kwenye resistance iwe kwenye support, wait for the second shoulder. Na tumekuwa tukiona katika hili eneo price push up then down, second shoulder, then price ika reverse. Katika eneo la support, first shoulder, second shoulder, then price ika reverse. Sawa, the same pia katika hili eneo price ika reverse. Lakini pia katika eneo la resistance hapo ukijaribu kuangalia first shoulder, second shoulder, then hata kama hizi ni shoulder nyingine ambazo zilifuata, lakini sio zikawa haikuzidi second shoulder, kuona price ika reverse. Hapo inahitaji uvumilivu sana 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 katika hili eneo. So hivyo hivyo price imereach katika hili eneo, na kama hujafanikiwa kuona katika hili eneo, kama hujafanikiwa kuona second shoulder, basi elewa kwamba katika hii time frame market haijakuonyesha, bali ukirudi katika time frame ndogo utaweza kuona second shoulder kama unavyoweza kuona. Always lazima uitafute na lazima uione, kwa maana nyingine lazima uipate second shoulder kama unavyoweza kuona first shoulder price ka push up, second shoulder then price ika push up. Kwa hiyo ninachoeleza ni kitu ambacho nime experience na siwafundishi kama walimu wengine matango pori. So ninachokuelekeza au kufundisha ni kitu ambacho na experience nacho. Hujakiona katika time frame H4 haimaanishi kwamba katika lower time frame inayofuatia hakipo. Ukikitafuta utakiona, either ni time frame ya H1 inayofuata au time frame ya 30 minutes. So kitu ambacho naweza kukielewa hapa ni sasa, mtihani unakuja hapa mkubwa zaidi.
Mtihani mkubwa unakuja zaidi hapa ni kuweza kuidentify. Hapa zoezi la support na resistance limeishia hapo. Zoezi linalokuja hapa ni kuidentify zile key level, au kwa jina nyingine naweza kuita kwamba kuidentify zile pattern ambazo zinakuruhusu wewe kuweza kuingia kwenye market.